Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, leo tukiwa tuko na kitabu chetu cha hadithi 40 almaruf Matnul 40 an-Nawawiyya fil ahadithi as-sahihati an-nabawiyya lilimam al-hafidh al-kabir Muhiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharafuddin an-Nawawi ash-Shafi'i. Hadithi ya 25 an Abi Dharr radhiyallahu anhu aidan, imepokewa tena vile vile na Sayyidina Abi Abdillah Abi Dharr al-Ghifari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, anna unasan, ya kuwa watu fulani, min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, qalu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimwambia Mtume rehma na amani zimshukie, ya Rasulallahi, ewe mtumi wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameenda wenye ungwenje. Ungwenje ni utajiri, bil ujuri, wameenda na ujira mwingi, yeni wameenda na thawabu nyingi, wamekufa wakaenda mbele ya Allah wakiwa na thawabu nyingi sana. Yusalluna kama nusalli, huswali kama wanavyoswali wenye ungwenje matajiri. Wayasumuna kama nasumu, na hufunga kama tunavyofunga. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na hutoa sadaka kwa kombo za mali yao. Kombo ni kitu kuzidi, kitu kikizidi huitwa kombo. Hata yale makombo ni kitu ambacho mtu ametumia kikazidi. Yale, na hapa kidogo pana matata ya Kiswahili, makosa ya Kiswahili. Mtu akila akibakisha huitwa mashaza. Mtu akichukua chakula akatumia kikabaki, yale huwa ni kombo, makombo. Kile kilobaki kule sufuriani, kilobaki siniani huitwa mashaza. Na ni lugha si mbaya, lakini huwa ni mbaya kwa maana fulani. Kwa hivyo kila kitakachomzidia mtu haja yake huwa ni kombo, fudhul. Sasa wao zile zilozidi katika mali zao hutoa sadaka. Manake hapa sisi maskini hatutoi, lakini mambo mengine tuwafanya sote tukishirikiana, ina maana wametuzidi. Qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia hawa watu, hivi hakujaalia Allah kwenu nyinyi kile ambacho mwatoa sadaka? Yani mafuhumu kalam ni kuwa si pia nyinyi Mungu ashawapatia cha kutoa sadaka. Inna bikulli tasbihatin sadaqatan, hakika kwa kila tasbihi utakayoileta sadaqatan, utaandikiwa sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqatan, na kila takbira ni sadaka. Sadaqatan utaandikiwa sadaka. Takbira ni Allahu Akbar na tasbiha ni subhanallah. Wa kulli tahmidatin sadaqatan, na kila kumhimidi kusema alhamdulillahi sadaqatan huwa ni sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaqatan, na kila ukisema alhamdulillah, tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hiyo ni sadaqa. Wa amrin bil ma'rufi sadaqatan, na kuamrisha mema ni sadaka, ama pia ni sadaka. Wa nahin an munkarin sadaqatan, na kukataza mabaya pia huwa ni sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqatan, na katika mtu kulala na mkewe mpaka akamalizia shahwa yake Sadaqatan, huwa pia ni sadaka. Qalu, wakanena masahaba, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, yati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, mtu huenda mmoja wetu kwenye matamanio yake, huyaendea mmoja wetu matamanio yake, yani huyafanya matamanio yake, kisha akawa yule mtu katika yale matamanio yake aliyoyafanya ajrun, atapata ujira, yeye amestarehe kisha apate na ujira. Qala, Mtume akanena, araaitum law wada'aha fi haramin, mwaonaje yale matamanio yake angeyaweka yani katika haram, zina, akana alaihi wizrun, je angekuwa na madhambi? Tendo lile lile lau angeenda akafanya kwa asiyokuwa halali yake, angekuwa anao madhambi? Manake jawabu naam, angepata madhambi. Fakadhalika idha wada'aha fil halali, basi Mtume akwambia namna hiyo hiyo kuyaweka mtu matamanio yake katika sehemu ya halali, kana lahu ajrun, atakuwa anao ujira. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim, ikiwa imebeba mafundisho mingi sana sana, wakati hauturuhusu, lakini tukiyapita pita haraka haraka. Kwanzo hapa yaonesha namna gani maswahaba walikuwa wakishindana katika mambo mema. Hawataki kila mtu kushindwa na mwenzake katika mambo ya kheri. Hawa maskini wamejiona wao washindwa na matajiri kuwa watu wa sadaka. Ona, yani tajiri na maskini wanatakana washindane katika kheri. Tajiri kama yajenga msikiti, wafanya sadaka, na maskini afikirie, mimi mbona yule anishinda, mimi nitamshinda vipi na mimi tuwe sawa? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Leo hakuna mashindano haya ya mambo ya kheri, watu hushindana mambo mabaya na si jambo zuri. Na twaweza kila watu kushindana mashindano haya. Sasa sisi tuko katika ulimwengu wa elimu, tushindane kielimu, tushindane kifani. Huyu ana balagha, wewe uwe faraidhi, yule awe fiqhi, yule awe kila mmoja ashindane na mwenzake, na yule akimwona mwenzake afanya kheri ile, yeye naye asikubali afanya kheri nyingine, kama hawa maswahaba. Kisha mafundisho mengine ya haraka haraka, angalia sisi tukipata pesa hatuswali tena. Hapa hii hadithi yathibitisha matajiri wa kiswahaba swala na swaumu kama kawaida yao. Lakini sasa hii sisi tukipata pesa usingizia alsa, ufungi tena, mwingine afunge usingizia alsa, mwingine usafiri, mwingine swala ni Ijumaa paka Ijumaa, Idi paka Idi, msiba paka msiba, kwa sababu ana pesa. Wenye pesa wengi sana wanadharau swala. Angalia maswahaba mpaka wameonewa wivu na maskini, manake hawatupi kipindi, na sadaka wakitoa hawaombwi, manake hawa hawakuja kwa Mtume. Faida ya tatu kushtakia, hawa wana pesa mbona hawatupi? Ina maana watoa. Kwa hivyo matajiri, mtu akikupa uwezo usingojee kuombwa. Toa sadaka, usingoje kuombwa. Ile unaoombwa ile siku sadaka ile mtu akitoa baada ya mtu amesimama kuomba, ile ni kutekeleza ile takwa la yule alolitaka, lakini sadaka ni bila ya kuombwa. Kisha faida nyingine katika hadithi twamuona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni fasaha, alikuwa ni mwenye kujua kuwapoza wale wenye fikra ambazo za wakera, fasaha hali ya juu, akawatia moyo. Mbona nyinyi mwalalamika bwana? Kama mimi na wewe maskini amekuja kusema tajiri fulani atatushinda kwa moja mbili, tayari utamwambia we ni hasidi wewe, hicho nkijicho hicho, acha roho mbaya.
Nini yule tajiri wa kufadhili? Ni mfadhili wako kwa njia moja ama mbili, upata kitu kutoka, basi utamshambulia yule mtu mpaka ajute namna kwa nini alikuja kuambia wewe kuhusu yule tajiri. Lakini Mtume angalia, jamaa si wao tu, hata nyinyi bwana mnao, tena nyinyi mnao zaidi ya wale. Basi mjue kila jambo fulani ukifanya sadaka sadaka, mpaka akawatajia na mambo ya mtu kulala na mke wake. Maanake yote ya kufurahisha furahisha zaidi ya kunena, basi hata ukafanya na hili utapata sadaka. Maanake hakuna jambo hupendwa na wanaume, awe ameoa awe hajaoa, kama umtaje mambo ya wanawake upenda sana. Basi huona hiyo ndio jambo zuri, maanake amenena uzuri mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho kumalizia maneno yake akanena uzuri zaidi. Maanake hata basi na yule ambaye anachukulia hili ni jambo la kawaida, afanye hima, aone akifanya upata ujira. Na maswahaba hapo ikawa wamepulika, wanamsikia Mtume, wamefurahika kwa lile jawabu walilopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio uzuri wa maongezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hikma yake na busara yake ya kuamiliana na maswahaba zake, na hutufundisha mimi na wewe. Mtu akija hata kama ni maskini, msikize, najua utamtatua namna gani kumfurahisha katika lile takwa lake. Usiangalie yeye yuamzungumzia nani, angalia yeye ana nia gani katika yale mazungumzo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Tusisahau kulike, kushare kwa wengine na kusubscribe. Wa jazakumullahu khaira wa radhiyallahu an mashaikhi al-ahya'i minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.